Watoto wangu hawa wanahangaika kusema ukweli. Napiga kokoto ndio tule. Mama, tumwende mkunywe uji. Mama yenyu pia atarudi tu. Sawa. Za zingine kusema ukweli unaweza piga kokoto na uchumi naye imejaa. Unga pia unga ni shilingi 200. Sasa hiyo ndio kitu yenye niko nayo na uchungu. Bibi yangu tafadhali mahali penye yuko tu akuja achukua hao watoto bado ni wadogo, bado wanahitaji mama yao, wanahitaji baba yao wakiwa pamoja na hao watoto wamekunywa tu uji kusema kweli. Kwa kutoka tu asubuhi saa 9:30 wamekunywa tu uji.
Uji tu.
Sasa sijui usiku naye tu.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure you subscribe to Mercy June. Search kwa YouTube Mercy June. Mercy June ni June. Subscribe kwa Lamonike TV. Lamonike ndio huyu, Mercy June ndio huyu.
Tumpate.
Subscribe bana. Usisahau kulike, kucomment kwa hii video. Tunawapenda sana. Kawaida yetu kama kawaida. Sasa mliona hiyo video nilifanya. Akwi sijui ni anaitwa Akwi amenipigia simu kuna shida nyumbani. Nimemuuliza shida ni gani, hataki kuniambia shida ni gani. Ameniambia lazima nifike niweze kumwambia shida ni gani, aniweze kunielezea shida ni gani. Sasa acha tuwapeleke na kamera, tuko kwa barabara yao ya kwenda nyumbani. Acha tupeleke hivi atuambie shida iko wapi. Kamera manager hata nianze bwana.
Poa poa.
Safi. Na uko kazi?
Niko kazi kidogo.
Bro, unajua umenipigia simu nimekimbia.
Umefika? Sawa sawa, asante.
Uko kazi?
Niko kazi kidogo. Vile nimekupigia niko na shida.
Ah.
Kuna shida kubwa vile tulikuwa ile siku tukiongea mambo ya bibi yangu. Tena yani
Naona watoto wako kule juu.
sasa wacha tuende kwanza nyumbani huko tupigie huko kwanza.
Uko kazi? Na hii mawe? Hii mawe ni yako?
Hii mawe ni yangu. Hii mawe ni yangu kidogo.
Na kweli umepiga kazi kweli kweli.
Nimefanya hapa kazi kidogo.
Sitoe tu hivi at least watu wakuone Abwiri wenyewe Akwi.
Karibu karibu karibu.
Hebu watu kuna kukumbuka, angalia. Unajua bado niko Western.
Bado uko Western?
Na ningekuwa nimeenda niko Western bana.
Sawa, lakini unajua sisi kitu yenye iko yenye nafaa nikusaidie vile napiga hivi mawe hivi kusema ukweli.
Unajua sijaenda juu ya
Nasikianga huwa unasaidia watu John Silver. Upande wa kufungulia watu YouTube channel.
Nani alikwambia?
Nilisikia tu na Magereza 254.
Oh, ndiye alikwambia.
Aliniambia tu huwa unasaidia watu wanyonge kama sisi vile tuko chini hivi. Sasa saa hii napiga mawe yenyewe kusema ukweli ndio nikule.
Mawe ni hebu mulika mawe.
Ndio nikule saa hii. Unaona? Sasa shida pia imepanda hali ya kuishi.
Hii mawe unatoa wapi ndio unapiga hapa?
Sasa hizi mawe zingine tunachimba huku juu. Huko juu kwa mlima ndio tunachimba tunaleta, zingine tunasanya sanya kule juu hivi. Huko kule, sasa nyumbani ni hapa hivi.
Oh, kwako ni hapa? Oh. Hapa ni mimi nitaweza kusaidia tu, tuongee kwanza. Toto. Habari? Mambo? Walikuwa wanakunywa uji naona.
Salimia walikuwa wanakunywa uji.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Don Liva.
Eh?
Don Liva.
Johnny?
Don Liva.
John Liver. Jina lako ni kali nzuri. Acha ni
Sasa unaweza angalia tu hapo.
unaitwa nani?
Eva.
Eva.
Eh.
Oh. Mama, sitaki kuuliza story ya mama na nitawakumbusha.
Ile jina ya yako ile ingine.
Mama ameenda wapi?
Mama alienda.
Mama ameenda wapi?
Mama alienda.
Alienda?
Alienda kwao. Sasa ndio imefanya tu nikakupigia simu. Niko na huzuni sana. Niko na huzuni. Hawa watoto, huyu huwa anaenda shule.
Ile siku nilikuja alikuwa shule. Ulikuwa umeenda shule?
Yes.
Oh.
Huyo alikuwa ameenda shule. Sasa niko na hao watoto.
Fanya hivi, jipanguza hivi.
Wapi?
Uso umejipaka sana. Kwa hiyo kazi unafanya ni kazi ya nini ya mawe?
Oh.
Naona mpaka miguu, lakini bora tu sasa hivi umeanza kujituma.
Saa hii kusema kweli nimejituma. Enyewe nayo nimeanza kuona uzito. Bibi yangu vile alikuwa ananisaidia pakubwa. Sasa vile nimeona bibi yangu vile alienda akaniachia watoto, niko na shida mingi sana. Sasa kuogesha watoto, watafutie vile wanakula, watafutie nguo, yani watafutie wakwati. Yani sasa mimi nimefanya kazi hata naona nashindwa.
Naona ulikuwa unakunywa uji? Oh, ulikuwa unakunywa uji? Oh, ulikuwa unakunywa uji? Ulikuwa unakunywa uji?
Yes.
Yes, huyu ni mkubwa anajua Kizungu. Kama ni anaendanga Uganda sana sana mpaka anajua Kizungu.
Okay. Huwa anaenda huko, huwa anaenda shule.
Ama shule wanasoma ni ya Kizungu. Oh, shule.
Shule yao ya Boma hiyo iko na kizungu mwingi.
Oh. Sasa alienda sasa alienda aje? Ulimpiga tena?
Sasa shida hii kwa hata shida mingi sana. Ni shida tu vile tulikuwa nilisema tu eti hiyo shida ilitokea. Sasa huyu mtoto alienda shule. Vile alienda shule, vile alikuja ndio hakupata chakula. Sasa akaenda kwa jirani.
Huyu mtoto.
Huyo mtoto akaenda kwa miti ya mwembe. Akachuna maembe nusu gunia, akakuja naye nyumbani. Sasa mimi nikampiga viboko, nikapiga huyu mtoto. Mbona uende kwa jirani huko uchune maembe gunia mzima, bado hata uchune tu maembe mawili ukule yenye unaweza maliza. Sasa bibi naye aliruka akasema, ala, unapigia nini mtoto? Kwani huyu mtoto unampiga? Si ndiye njaa imemtuma huko? Njaa imemtuma huko. Sasa akasema sasa wewe bibi unasema nini? Unataka tu mtoto aenee kufanya mambo mabaya. Utaki mimi nipige mtoto? Shida ni nini kwani? Hiyo ni vibaya kupiga mtoto. Umenunua hapa nini? Umenunua hapa nini? Kweli ukisema kweli sikuwa nimenunua kitu kuja. Sikuwa nimenunua kitu. Sikuwa nimenunua kitu.
Sasa akaanza
But sasa nikampiga hapa, nilimpiga tu kofi moja. But sasa nikadhania pengine nimempiga hivi, atakuli. Sasa aliniacha nikilala. Nikilala kwa watoto wanalala huko, pia tulikuwa tunalala naye. Akatoka saa 6 usiku. Akachukua bag. Mimi hiyo nayo usiku, kusema ukweli, nilikuwa nimeenda kuonja kidogo kwa vitu za wazee hizi. Nilikuwa nimeenda kuonja hizi kwa hiyo chama busa.
Busa, ulikuwa sema unaenda chama ile siku.
Naye nilionja kidogo. Sasa alitoka hiyo sababu ya hiyo tu akatoka tu, mimi bila alitoka mimi sikujua.
Yule naona ni yule mamako mdogo.
Huyo ni mamangu mdogo.
Hajajua kama tuko hapa. Nimuite?
Hajajua. Made,
Mwambie
unaitwa?
kuna wageni.
Kuna wageni huku. Haya sawa.
Alikuwa amejatuona.
Hajatuona.
Anatoka shambani.
Kuna mahali anaenda sasa.
Oh, alikuwa anatoka shambani.
Anakuja.
Ni mamako mdogo alituambia hiyo siku.
Huyo ni mamangu mdogo sana.
Unajua nilikuwa nasikia unamuita mama. Sasa utafanya aje sasa? Ulikuwa unataka nikusaidie aje bro?
Sasa kitu yenye iko haki. Mimi niko na uzito mwingi sana. Kitu yenye iko, sijui kama unaweza mpigia tu simu mahali penye yuko, kama ako kwao, mpigie kumuendee tu, pia wewe umuongeleshe tu. Muongelee tu, umrudishe tu line. Vile huwa unasaidia watu wengine. Hawa watoto siwezi lea hivi. Siwezi, mwanaume hawezi lea hawa watoto. Hawa watoto wanatakana baba na mama wakiwa pamoja. Hawa watoto watakuwa sawa. Hawa watoto wamekunywa tu uji kusema kweli. Kutoka tu asubuhi saa 4, saa 9:30 wamekunywa tu uji.
Uji tu.
Sasa sijui usiku naye tutakula nini. Sijaelewa kitu ya kukula.
Na hii mawe hujapata mtu wa kununua hii mawe na mulika mawe.
Hiyo mawe bado ni kidogo sana. Ni kidogo sana. Sasa ikiwa eti niuze, nitauzia kwa ile yurubaro. Yurubaro moja ni 50 bob. Na hapo naye nitakuwa na hasara mingi. But sasa ikiwa lori mzima,
Naona madhe anatoka chini, mamako mdogo na
ndio yule pia anatoka, alikuwa anaenda kufungua ng'ombe.
mamako mkubwa yuko.
Sasa mamangu mkubwa, mamangu mwenyewe alienda kwao, hayuko.
Na kuna mwingine niliona hapa ni nani?
Lakini huyo ni mamangu tu mwingine wa kando yani.
Oh.
Si wa hii boma.
Boma.
Amekuja pia story tu.
Oh.
Amekuja tu story.
Na nilisikia akisema umefika vizuri. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Anijui.
Oh, sasa pengine
Ama alinifananisha.
pengine amekufanisha au anaenda kukufanisha either anaenda kukaribia tu wageni tu, sasa mtu mwenye hajui anaweza kumkaribisha tu.
Ama alikuwa anataka boda boda.
Kuja. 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 Nataka ugali? Nataka ugali? Ugali saa iko sawa? Sawa. Nitakunywa uji yenye imebaki. Unasikia? Nitakunywa uji.
Mama atarudi.
Mama atarudi. Sawa? Sawa baba?
Sasa unajua inakuwa ngumu na hata namba yake sina. Na hakuna ama hujui mahali alienda kabisa. Ama unajua tu alienda Uganda.
Sasa mimi najua tu alienda kwao.
Kwa hivyo ukipiga simu haingii.
Simu yake naye kwangu iliingia tu siku moja bila siku ya alienda. Akaniambia tu wachana na mimi. Wachana na mimi tu kabisa, wachana na mimi kabisa. Sasa vile sasa tuliongea hivyo. Sasa tukaachana, nikaachana hivyo. Sasa vile tena nilipiga next day nikipiga hiyo simu haikuwa.
Naona mamako mdogo ndio yule ameenda kwa mnini. Ama hataki maneno yako pia wewe sahi. Naona hata ameenda shambani kuchuna mboga.
Saa hii kusema ukweli pia hataki mambo yangu. Hata watoto pia akienda huko anakataa, mrudi tu huko. Sasa vile baba yenu alifukuza mama yenu, nyinyi pia nyinyi mrudi tu huko. Pia hataki juu sasa alikuwa anatuleta pamoja na bibi yangu. Sasa hiyo shida pia ikatokezea. Pia mimi sikujua itakuwa shida kubwa sana. Sasa pia ilimchosha juu vile tulikaa pale tukaongea tukaongea. Nyamaza baba.
Unaweza muita kama anaweza kuja, naona ako shambani kwa mboga.
Made, hebu kuja. Hebu kuja kidogo. Acha kupiga mwenzako. Kuja kidogo.
Nini mbaya kijana huyu?
Shida tu vile ulikuwa umejua tu. Bibi yangu pia vile ameniwachia watoto. Hawa sasa nimetaka tu usaidizi wa John Silver.
Karibu kae, karibu kae.
Pia atusaidie. John Silver pia akuje atusaidie kidogo.
Ndio sasa bibi yake alienda na anasema akianza kumpigia simu haingii kweli yako Uganda. Alimwambia achana na yeye. Ama pia wewe umekasirika na huyu.
Si hata mimi nakasirika na huyu kwa sababu hataki ule bibi, sijui anataka bibi mgani.
Ama amuulize labda ama kuna mwingine bro, kuna mtu mwingine labda sehemu umeona.
Mimi sina bibi mwingine, sina bibi mwingine. Alienda tu ghafla. Kuja huku.
Toka na mimi.
Kuja huku. Kuja. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa. Simama hapo.
Sasa unajua ameniambia tu nikuje nione. Nimeona kuwa na mawe hapa anapasua mawe.
Ang'ang'ane tu na hiyo kazi achunge watoto wake. Kwa sababu hakuna kitu namsaidia kwa sababu alifukuza bibi yake. Hata mimi sitaki watoto wakuje kwangu. Akae na watoto wake.
Ameniambia nimsaidie kuna yule kijana nilikuja naye ile siku. Alimwambia ninaweza msaidia kufungua YouTube. Anaweza fanya kazi na YouTube, kwa YouTube.
Hata haezi.
Haezi fanya hata kidogo.
Naweza fanya video nimuonyeshe eti afanye fanya hata tu comedy ama onyeshe watu venye wanapasua mawe, awaonyeshe.
Hata haezi. Haezi kabisa.
Wewe umejuaje? Mbona unataka kunilalia bahati?
We huwezi, kama ulikuwa unaweza ungefukuza bibi. Si bibi yako angekusaidia?
Mbona unataka kulalia nafasi yangu yenye
Mi silalie nafasi yako, naona tu akili yako haifanyi.
haifanyi aje? Sasa made kama ni hiyo sasa tutakosana tu bure. Juu mtu amekuja kunisaidia alafu unamwambia ati mimi siwezi.
Huwezi.
Ni huwa anasaidia watu wenye hajiwezi kama mimi.
Mi naona we huwezi. Unaweza aje?
Ama tumjaribu.
Mtajaribu tu, lakini naona hawezi.
Alikuwa ameniambia eti anaweza fanya hata movie watu wenye kama Baba Shirandula.
Siwezi aje.
Hata haezi.
Eti hata akivaa kofia kwa Baba Shirandula anakuwa. Eti anaweza fanana Baba Shirandula.
Maybe tu ajaribu tu, lakini mi naona hawezi.
Kuvaa tu.
So naona hata anavalisha mtoto badala avae mwenyewe.
Eti akwe alikuwa anasema eti anaweza fanya na watoto wake.
Nyamaza, nyamaza. Kuja, kuja, kuja baba. Kuja.
Mamake mpaka aone tu arudi mwenyewe, aone tu anafanya video na watoto.
Ang'ang'ane tu. Hakuna vile nitamsaidia. Hata watoto hata kwangu sitaki. Akae na watoto wake huko.
Na wewe baba, maembe ulikuwa umeenda kuiba. Mbona ulikuwa kuiba maembe? Njaa?
Njaa ilikuwa inaniuma.
Yeah?
Njaa ilikuwa inaniuma.
Njaa ilikuwa inakuuma.
Yes.
Pole. Baba alikuja akakuchapa.
Yes.
Oh, usiibe tena.
So naona hata mtoto ameenda kuiba maembe za watu. Juu njaa.
Usiwaiba tena, sawa?
Yes.
Kuiba ni vibaya. Ukiwa na njaa unaenda unaambia huyu auntie. Ni auntie anafaa kuita auntie.
Nyanya.
Oh, unaambia nyanya.
Yes.
Sawa. Usiwe na njaa baba kama ana pesa, lakini baba atatia bidii, nitaongea na yeye, sawa?
Yes.
Itabidi nitaongea na yeye mengi nje ya kamera ndio watu wengine wasione, si ndio? Lakini bro, ukua nitakusaidia kufungua, sawa?
Asante.
Nipe jina. Nataka nikufungulie nikuandikie nani?
Hiyo utaandika tu Victoria Akwi.
Victor?
Victoria Akwi.
Victor yako utanionyesha vile nikufungulie watu wa kujaribu tu kufanya, si ndio?
Ndio.
Sasa anasema eti anaweza fanya movie. Eti tu watu hata
Afanye tu. Afanye ndio asaidie watoto wake na maybe tena bibi aone bwanangu ameendelea arudi.
arudi. Sasa unaweza nini? Ni kitu gani unaweza fanyia ufanya watu wajue kweli wakusaidie? Ama unataka kazi. Ni kazi gani unaweza fanya?
Mimi ndio nitapiga tu hiyo kazi yangu hiyo ya mawe. Ndio watu wajue pia mimi niko sipafu upande wa kupiga mawe, wa kupiga bricks, pia mimi niko sipafu. Ndio sasa watu wajue wakitaka ma bricks pia wanaweza kunihitaji. Pia naweka kwa channel zangu pia wakitaka kazi fulani
Mawe nini?
wanaweza kunipata kwa YouTube yangu ya Victoria Akwi pia.
Unajua watoto bado ni wadogo, hawajui chenye kinaendelea. Labda hawajui kama mama huyu ndio labda amekuwa mkubwa anajua mama yupo.
Huyu amejua mama huyu pia huyu amejua mama alienda.
Na huyu?
Huyu hajajua sana, huyu pengine anadhania mama alienda sokoni.
Oh.
Tena huwa anawadanganya hivi mama anakuja tu.
Sasa si umwambie kitu kimoja tu advice, kama ni labda kuna vitu unaweza kuwa umekuwa unatamani umwambie, hujaipata nafasi ya kumwambia, ama unashindwa unaanza aje. Unaweza mwambia saa hii.
Kitu tu nakwambia kijana wangu, rekebisha tabia. Ukipata bibi akirudi, mkae vizuri, mchunge nyumba yenu. Nasikia kijana wangu?
Ndio mada. Ndio mada.
Sitaki makosa ipatikane tena. Nataka kesho utafute wazee babako aende kwa kina mama ya watoto. Unasikia?
Ndio.
Mwambie babako tu akirudi kwa kazi ukuje umwambie kesho aende walete mama watoto.
Babangu mkubwa, babangu naye mkubwa hawezi kubali.
No,
Labda baba mdogo, lakini babangu mkubwa.
nitakuja kumwambia babako. Mi namwambia pia wewe ukuje umlilie baba. Enda uniletee bibi yangu. Uende kwa kina bibi arudi. Watoto wanateseka. Unasikia?
Ndio.
Kitu nakwambia tu ni hiyo, kuna kitu ngine. Na wakirudi mfanye maendeleo.
Ndio, asante.
Lakini naona unaweza msaidia arudi, labda mna connection na yeye, mnaongeanga na yeye. Naona hivyo.
Nitamsaidia.
Utamsaidia.
Hata saa hii nitaenda kumpigia simu tuongee naye.
Kwa hivyo alichange namba.
Hata alichange namba. Anapigia ya mama yake.
Unaona sasa?
Sasa niko naye na hiyo namba.
Umesikia?
Nimesikia.
Nitaenda saa hii nitampigia.
Mimi mambo na upande wa YouTube acha nitaona venye nitakusaidia.
Aki John Silver nisaidia upande wa YouTube. Aki pia mimi ni grow, nikuwe kama wewe, watoto wangu hawezi hangaika hivi jameni.
Lakini sasa inafaa ombe msamaha kama ulimkosea mara nyingine ya pili. Ndio na mnaombana msamaha vizuri. Ama ulikuja ukamkosea unasema unaenda kwa pombe usiku tena saa 6.
Nilikuwa tu kidogo kidogo, hata mimi sikujua eti anaweza enda nyumbani.
Juu ya kuchapa tu mtoto peke yake akaenda.
Ya kuchapa tu mtoto
Na mtoto ameiba hapo, usijaona kama ulifanya makosa.
pia akaenda eti amehuzunika eti nimechapa mtoto, na mtoto alikuwa ameiba maembe ya wenyewe.
Ah, sawa watu wangu, unaona, drop your comment hapo. Acha nimsaidie kufungua YouTube. Nitakufungulia tu saa hii. Ama uko na email kwa simu? Uko na email?
Ndio.
Sawa. Sasa ni email yako si nisaidie hiyo simu. Hiyo simu yako. Sawa, acha sasa wewe si uko na simu smartphone?
Ndio niko nayo.
Usiuze hiyo simu ununue unga.
Sasa mimi nitaenda aje YouTube nikiuza simu?
Fanya hivi basi, utafanya hivi. Nitakufungulia na hiyo simu yako. Utakuwa na shoot na simu video. Una post. Na post tu na simu, watu watakusaidia kuwatch. Unapost na simu, watakufikisha tu wa mahali watch hours.
Asante.
Sawa. Shukran sana kwa kuwatch video. Drop your comment, pay advice nini na nini, acha tuongee mengine tuone kutakuwaje. Na naona ile ni ya, ile inaitwa aje? Ile ni ya granary, si ndio? Inaitwa aje hii kitu hii? Hiki kinyumba kiko hapa nilikuwa hiki.
Hiyo kwa Kisamia ndio najua.
Inaitwa aje kwa Kisamia?
Si haki.
Sisi ya mahindi.
Wanaweka hata mtama hapo ndani.
O, na kwa Kikale
Choge.
choge. Kwa kwetu huku wanasema Kisamia wanasema aje? Echage. Unasema aje nini?
Choge.
Choge.
Si haki.
Esi yaki.
Si haki.
O, sawa bana. Kawaida yetu ni kama kawaida. Acha tu nitakusaidia sasa, hata nisaidie kufungua kati hiyo tu, niendelee kumfungulia hiyo. Je, huko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.